Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 23, Simba akiwa mwenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 22, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitano na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 54, huku wao wakiruhusu mabao 13. Klabu ya soka ya Simba ina pointi 53 ikikamata nafasi ya pili, lakini wanakwenda kukutana na Azam ambayo inakamata nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika mechi 22 ambazo wamecheza Azam wameshinda michezo 13, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo mitano. Azam amefunga magoli 37 naye kuruhusu mabao 23, ana alama 43. Kwa hiyo tofauti ya alama 53 za Simba na 43 za Azam ni alama 10. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara 19 na katika mara 19 hiyo walivyokutana, basi Simba ameshinda mara 7, Azam ameshinda mara 4 na draw ni mechi 8. Na mchezo wa mwisho kukutana katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ulichezwa tarehe 27 mwezi wa 10 2022, ambapo Azam yeye ndiye aliyekuwa mwenyeji katika mchezo huo. Basi Azam alifanikiwa kufunga bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika ya 35 kwa kuzungusha kevu safi na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Manula. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Azam licha ya kusuasua kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Azam? Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Ukicomment hapo chini na ukiweza kutoa like, basi Mungu atakwenda kulisikia dua lako unaloliombea unayoiombea klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Azam Football Club kupitia kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho akifanya press conference na waandishi wa habari, ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu ambao Simba wanahitaji alama tatu ili kuweza kupunguza gepu la pointi dhidi ya mahasimu wao Yanga ambao wapo kileleni kwa pointi 59, huku Simba wao wakiwa na pointi 53. Mchezaji wa kwanza wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Israel Patrick Mwenda. Licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mchezaji huyu bado hajaweza kuingia katika mfumo wa kocha mkuu Roberto Oliveira. Kwa hiyo bado anaendelea kutrain na wachezaji wenzake ili aweze kuingia katika mfumo. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Peter Banda, the Wonder Kid. Huyu tunaona amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Peter Banda atakwenda kukosekana. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah ambaye anatazamiwa kuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki 3. Hii ni kutokana na kupata majeraha ya misuli ama majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine majeraha haya yanamweka nje kwa takribani wiki 3. Kwa hiyo Augustine Okrah atakwenda kukosekana. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana dhidi ya Azam Football Club, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kwa mchezo huu. Asante, bye bye.